Kabla tujaja kwenye kazi yako mama ambayo unaifanya kwa sasa, watu wanatamani kidogo kusikia kwamba Mwamba Laurian Mpalile, kipi ambacho pengine yeye before amewahi kukipitia ndani ya Tanzania Prisons hakiwezi kusahau, kwa sababu kila mtu ana historia ya maisha yake.
Ndio.
Unakuta umepambana, kuna wakati sema wakata tamaa hivi kutokana na mambo fulani yanatokea, lakini mwisho wa siku huja give up, umepambana hadi leo ukawa hapo.
Ndio.
Yapi ambayo pengine uliwahi kuyapitia ukasema ai, ni kweli hii imenifika?
Kikubwa kitu ambacho katika maisha yangu ya mpira, moja ya changamoto ambayo siwezi kuja kuisahau ni kipindi ambacho ilikuwa ni 2009 timu ambapo ya Tanzania Prisons ilishuka rasmi ligi kuu. Kwa kweli ni moment ambazo kiukweli siwezi kuja kuzisahau kwa sababu tulishakuwa tunacheza ligi kuu na baadaye tukaja tukaishusha timu. Kwa hiyo kutoka kwenye ligi kuu mpaka kuja kucheza ligi daraja ya kwanza kidogo niliteteleka kiasi fulani. Nikasema tumeshazoea kucheza ligi kuu, ligi ambayo ina wadhamini, ligi ambayo ina hela na nini, afu kuja kushuka ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni moment ambayo katika maisha yangu ya mpira siwezi kuja kuisahau.
Ukashuka nayo na ukapanda nayo.
Na nilishuka nayo na nikamshukuru Mwenyezi Mungu tena baada ya mwaka mmoja tena nikaja nikaipandisha Morogoro. Kwa hiyo ni moment ambazo kiukweli ni za furaha na za huzuni.
Kuna watu ambao waliondoka kwenye timu iliposhuka.
Wapo wengi kwa sababu nakumbuka mimi wakati tunashuka tulikuwa na mtu anaitwa Gaudens Mwaikimba, alikuwa ni striker wetu.
Ndio.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Benjamin Asukile. Baada ya kushuka timu wenyewe walipata klabu ya Kagera Sugar. Na kuna baadhi ya wachezaji wengine wakapata vilabu vingine. Tulikuwa na goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Nelson Kimati, alisajiliwa na Young African. Kwa hiyo tulibaki watu ambao tulibaki na wengine wakapata maisha sehemu nyingine, lakini tuliobaki tukapambana, tukahimizana, tukamshukuru Mwenyezi Mungu tukaipandisha timu.
Ulibaki na nani ambao paka leo hapo hapa?
Hapa mimi nakumbuka wakati huo napandisha timu, mtu wa kwanza ambao mpaka sasa hivi yupo alikuwepo, ndo mara ya kwanza tunamsajili, alikuwa ni Jumanne Alfadhili ambaye ndo captain sasa hivi wa timu, na mwingine aliyekuwepo ni Salum Kimenya ambaye ndo walikuwa mara ya kwanza msimu wao wa kwanza tunawasajili tukiwa ligi daraja ya kwanza, na ndo watu ambao mpaka sisi nimecheza na ndo watu ambao tumewachia timu mpaka sasa.
Wow, yani kwa maana walibaki wawili.
Walibaki wawili ambao mpaka sasa hivi kwenye timu tupo hapa. Na mtu mwingine ambaye tulikuwepo naye ambaye mpaka sasa hivi tuko naye kwenye timu japo yeye hayupo kama mchezaji ni Lugano Mwangama ambaye ni kit manager.
Wow.
Kwa hiyo ni watu ambao ndio mpaka sasa hivi ambao tuliipandisha timu, tupo mpaka sasa hivi na timu.
Hao ndo wanaitwa wafia timu hao.
Hapana, timu ni ya kwetu wote.